Trump manze ameamua kuchoma mbaya,
Ah,
ameamua kuenda haywire.
so Trump kasema
Like, how do you take someone president, a country's president, and hold hostage? Like, balls, eh?
iko hivi, acha nikuelezee the genesis of what Trump has done. So basically Venezuela has one of the biggest oil reserves in the world kwa coast yao.
And hata before useme about oil, now the fact that umetaja hiyo jina oil, why is it that any time kuna any place kuna vitu kama oil ina ending up kukuwa chaotic, hiyo place inakuwa tu chaotic?
Ni juu ya one
What is this obsession ya oil and US?
Oil hata si US peke yake, hata
Juu anytime, like especially in the African countries, utapata US sana sana, any place mali kuna those nini, those kumepatikana kitu kama oil reserves, utapata kuna some level of conflict.
oil oil itakuwa oil reserves. Nitakuelezea case study moja ni Northern Nigeria kwa Boko Haram. Boko Haram huko wana mine oil, kuna oil, kuna crude oil mob sana huko Nigeria. So Boko Haram unajua iliformiwa, unajua mbona Boko Haram iliformiwa? Boko Haram was found because venye oil ilipatikananga hiyo area, gava ilikaa ikachukua custody ya hiyo place. Unajua juni inasemekananga ni property of the government. Hata saizi kwa hii building kupatikana na oil huko chini, hiyo ni government property. So inafaa ukuje ukacompensated na utolewe hapo hivi, because anything below 5 kilometers ama 4 kilometers below inakuwa mali ya government, hata kama shamba ni yako. So Boko Haram ilikuja ikaformiwa juu after government imekuja ikachukua hiyo oil, walikuwa wameongea wale the locals wa hiyo area watapatiwa first priority, kupatiwa jobs, unaona, kupatiwa majob, unaona, watapata first priority in opportunities kwa hiyo area, unaona.
The opportunities.
But gava ilikam ikawa downplay, ikaleta cheap labor kutoka other communities na other places, ikacha wase wapo kari. Hiyo ndio iliwakasirisha,
So wasa wakanini
ndio wakaanza Boko Haram ya kupigania place juu ni area yao na ni ya Muslims, unaona. US oil is the largest, oil is the largest,
Marketable mineral ama
hata oil ndio the largest, oil ni a trillion dollar business oil. Juu saizi ndio ufanye kila kitu saizi, stima nini, oil, ndio mafuta, gari, kila kitu in short imekuwa
Kila kitu, kila kitu Like in short, oil hainanga nini, haina useless nini stuff.
oil ni industry, Hata wanasema ni trillion dollar industry oil. So Venezuela iko na oil mingi, unasikia ti oil yake iko more than 300 billion US dollars. Hiyo ukipiga na times Kenya ni almost 100 trillion Kenya.
Calculator italipuka.
Cheki. So ni domo. So US ilikaa ikaona US kwanza ni manipulate, inapenda kumanipulate watu sana, si ndio? So walikama wakalabel, unajua walikama waka create crisis ndio walete, unajua mtu who create crisis ndio walete solution. So walikama wakasema one, when huyu president anaitwa Maduro, huyu president one ni corrupt, two ni dictator, Drug lord, four anadeal na illegal arms.
Na drug lord.
Unaona? So wame create hiyo notion through their media. Then wakakama wakafanya nini? Wakakuja ni kama na create help. So kama extradite, kampeleka wapi? US. So wata create puppet mwenye atakuja. Usikie alisemaje? Si ati maanisha ati juu president tumetoa ati automatically the vice president atakuwa president. Si tunawachagulia mtu wenyu. Unajua already washawa create sanctions na washawafungia kila kitu. So kama unataka kubenefit na nini na ile oil yao.
So why US?
Because we've got other countries wenye wanaweza solve such nini.
Si US ndio iliuanga mpaka nani, mpaka Gaddafi.
Yes, ni
So I think ni story inatangua ni world order tu. Huwezi kuwa na explanation, but ni world order.
si world order. I just think kuna venye
Wamezoea watu vibaya.
balls wana they have the nini, the balls.
Na sasa shida ni ati no one, hakuna msemo mwenye anaweza wastop. Hiyo sasa shida.
Kuna jamaa fulani alijaribu, kuna time Trump alijaribu kujichocha kwa huu boys wa nini, wa North Korea. Ule jamaa hataki mchezo.
Nani anaitwa Kim Jong Un.
Huyo jamaa ni kaa hataki jokes.
Unajua kuna one of the largest army, kuna around 1.5 million.
Actually, I came to realize that in Korea, not just North Korea, hata South Korea, you as a man, kuna stage inafika you have to be a military, like you have to serve in the military.
Ukiwa around 20 20 21, it's ni mandate.
For how long?
Okay, countries mingi zinakuwa around 3 4 years.
3 years.
3 years, 4 years. So unakuwa you must serve in the military for some time. It's mandatory. Yeah. Countries kama South Korea, North Korea, Israel pia at some point, yeah, Israel pia wako na hiyo policy. Unajua huyu musician anaitwa Gilad Milo?
Gilad, the Kenyan musician, yeah.
Mwenye ni Mjew. Huyu pia mtoto wake pia alikuwa juzi nini, hata pia ashai serve as military akiwa mdogo, na kijana wake pia alikuwa military. Huko na kuna video ilikuwa imetrendingi na kijana amebeba ni mzungu, amebeba bag, ako na flag ya Kenya hapa na flag ya Israel.
Israel.
So anasema, "Hey, huyu Mkenya huyu ametoa wapi hii flag ya Kenya ameihang hapa hivi?" So nakaambiwa ni Ona amevaa military fatigue, then wana march.
Huo ni son wake. Do you think US ita achieve what it has started?
It has always done. That's the sad reality.
Now, what happens to these countries when you wanna go through, like wanna find themselves into the harsh nini?
Just accept, because there's nothing you can do. You can't fight back. One, hii country iko na nuclear weapons. Two, iko na sophisticated weapons. Iko na as in hamna, ni kama wewe saa hizi uniambie sasa wewe President Ruto akuja sema anataka hii shamba yako na ichukue, utafanya?
Of course hakuna kitu unaweza do.
Exact. Utadu?
Utadu.
So the story, I think,
Yeah, so guys, I think maybe tunaweza have manze, hizo ni insights jo mob sana.
story ni mingi, tutakuwa tunapiga story manze. Za ndani.
I think tunaweza have parts and parts and parts and parts za nini.
Yeah.
Tuliwaambia msubscribe kwa hii channel, vitu mingi zinakaa mjo. So.